Wakili Tenzi Nyandulwa aliyekuwa akiomba kibali cha mahakama ili afungue kesi kupinga hatua ya Rais Samia Suluhu Hassan kumruhusu makamu wake Dr. Philip Mpango kuendelea na majukumu yake amekwaa kisiki mahakamani. Nyandulwa alikuwa akiomba kibali afungue maombi ya mapitio ya mahakama akidai kuwa kitendo cha Rais kumruhusu Dr. Mpango kuendelea kuhudumu baada ya kupokea barua yake ya kujiuzulu ni kinyume cha katiba. Katika uamuzi aliyoutoa Februari 7, 2025, Jaji Angelo Rumisha wa Mahakama Kuu Masjala Kuu ya Dodoma amesema mwombaji ameshindwa kutoa taarifa za kutosha kuiwezesha mahakama kujua mzozo unaobishaniwa. Katika maombi namba 1948 ya mwaka 2025, Nyandulwa alikuwa anaiomba mahakama hiyo impe kibali kufungua maombi hayo, akidai ofisi ya makamu wa rais ilikuwa wazi kulingana na ibara ya 50 ibara ndogo ya pili c ya Katiba ya Tanzania mwaka 1977. Ibara hiyo inasema makamu wa rais atashika kiti hicho kwa miaka 5 tangu alipochaguliwa kuwa makamu wa rais hadi atakapojiuzulu wadhifa huo. Hivyo kitendo cha Dr. Mpango kuwasilisha barua ya kujiuzulu kunafanya nafasi hiyo iwe wazi. Pia katika maombi hayo ameeleza angeiomba mahakama imuamuru Rais Samia Suluhu Hassan kumteua mtu mwingine kushika wadhifa huo kulingana na ibara ya 50 ibara ndogo ya 4 na ibara ya 48 ibara ndogo ya pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 pamoja na marekebisho mbalimbali. Pia angeiomba mahakama hiyo itoe amri kuzuia Dr. Mpango kuendelea kuhudumu kama makamu wa rais na kuendelea kushikilia nafasi hiyo mara tu alipowasilisha barua ya kujiuzulu wadhifa kwa rais. Katika mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM uliofanyika Dodoma wakati wa kumchagua mgombea mwenza Rais Samia Suluhu Hassan na makamu wa rais, walikuwa wamekwenda kumuona na kumuomba ampumzishe, hivyo ni lazima kumteua mrithi wake. Nanukuu, Dr. Mpango ana sababu kadhaa lakini sio za mahusiano ya kazi. Ana miaka 68 na angependa kuishi zaidi, ikiwezekana agonge 90 huko. Aliniambia mama yake aliyemzaa alifika 88 na angependa ampite mama yake kidogo asogee mbele. Sasa akaniambia hizi pilika mnazoniingiza sitafika huko, naomba nipumzisheni. Nikambishia wiki iliyopita hapa, akaniambia, akanikabidhi barua yangu hii. Kama hujibu kwa mdomo barua yangu hii na barua pia sikumjibu. Tulipokwenda kuzungumza na kamati kuu nikaieleza hiyo hali na wajumbe wote tukakubaliana tumpumzishe, lakini nataka niwaambie mambo makubwa ya mafanikio tuliyoyaona ni kwa sababu ya msaada mkubwa wa mbobezi wa uchumi. Tumefanya kazi kwa ushirikiano mkubwa, nimemtuma sana wala halalamiki. Kwenye kamati kuu tumekubaliana tumshukuru sana sana kwa kazi anayotufanyia na anaendelea kuifanya mwaka mzima unaokuja, lakini bado ana miaka 68, ninaweza kumtumia, alisema Rais Samia katika mkutano huo uliofanyika Januari 19, 2025 na ambao ulimchagua Rais Samia kuwa mgombea urais uchaguzi mkuu 2025 na Balozi Emmanuel Nchimbi kuwa mgombea mwenza. Katika kiapo chake, Nyandulwa amedai Januari 19, 2025 wakati akiangalia matangazo ya moja kwa moja kupitia TBC1 alimsikia Rais Samia akitangaza amepokea barua ya Dr. Mpango kuomba kujiuzulu wadhifa wake. Amedai katika matangazo hayo ya mkutano mkuu maalum wa CCM, Rais alimtaja Dr. Mpango kuwa amemfuata na kumweleza nia yake ya kujiuzulu na alienda mbali na kumkabidhi barua ya kujiuzulu ambayo hata hivyo hajaijibu. Amedai kitendo cha rais kukubali kupokea barua ya kujiuzulu kwa Mpango lakini akashindwa kutangaza rasmi kuwa nafasi hiyo iko wazi imesababisha ukiukwaji wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya 1977. Amedai kushindwa huko kuheshimu katiba ya nchi kumefanya ofisi ya makamu wa rais kukaliwa na watu ambao uhalali wao kisheria una utata. Amedai kama Mtanzania na wakili aliona kuwa hilo limemwathiri na anaona anao wajibu wa kiraia wa kisheria wa kuhakikisha kuwa vitendo vyovyote vile vinafuata katiba na utawala wa sheria, ndiyo maana amewasilisha maombi hayo. Amedai ombi lake lina mashiko kuhusu kujiuzulu kwa makamu wa rais na hiyo hufanyika mara tu rais anapopokea barua kinyume cha hoja za wadaiwa ambao ni Dr. Mpango na mwanasheria mkuu wa serikali AG. Anadai makamu wa rais hakushika ofisi hiyo kwa furaha ya rais na ana haki ya kujiuzulu wakati wowote, hivyo kuendelea kubaki ofisini ilikuwa kinyume cha katiba, hali inayohitaji mahakama kuingilia kati suala hilo. Wakili huyo alidai mapitio ya mahakama ndiyo ilikuwa njia pekee ya kusuluhisha kosa hilo kwa vile shauri hilo linashauriwa kupinga linahusisha kupinga maamuzi ya kiutawala, akisisitiza hakuna kiapo kinzani kimewasilishwa na wajibu maombi.
Katika uamuzi wake, jaji amesema kupewa kibali sio jambo la moja kwa moja, kwani mahakama itatoa kibali hicho pale tu itakapojiridhisha kuwa imekidhi vigezo vinavyotakiwa na maombi yenye sifa ndiyo huruhusiwa. Nanukuu, utaratibu huu unalinda na kuhakikisha kuwa ni shauri tu linalokidhi vigezo ndilo huendelea hatua inayofuata ya mapitio ya mahakama. Hii ni ili kuzuia madai ya kipuuzi au yasiyo na uthibitisho kuielemea mahakama, amesema Jaji Rumisha. Jaji huyo amesema utaratibu wa mtu kuomba kwanza kibali cha mahakama ili kufungua maombi ya mapitio hufanyika ili kutimiza malengo kadhaa muhimu, nayo ni kuhakikisha maombi yasiyo na mashiko yanachujwa katika hatua za mwanzo. Katika kesi hiyo, jaji amesema mwombaji amewasilisha hoja kuwa maombi hayo yanajadilika kwa sababu ya kujiuzuru. Mdaiwa wa kwanza Dr. Mpango bado ameendelea kuwapo ofisini kinyume cha katiba. Nanukuu, hata hivyo, mwombaji alieleza hajawahi kuiona barua ya Dr. Mpango ya kujiuzulu, hivyo hafahamu kama ilianza kutumika, yani hiyo barua, katika tarehe ya baadaye au tayari imeanza kutumika, amesema jaji akichambua hoja za mwombaji huyo. Kwa kweli hakuna hiyo barua inayodaiwa ya kujiuzulu ambayo iliambatana na maombi haya. Inawezekana ikawa kweli Dr. Mpango amejiuzulu, lakini inawezekana pia tu kwamba ana kusudio la kujiuzulu siku za usoni. Kukosekana kwa barua hiyo itakuwa ni uvumi tu unaweza kuchukua nafasi. Siku zote kuna hatari ya kucheza kamari. Mchezaji anatazamia kupata zaidi na ushindi ukawa upande wake. Bahati mbaya mahakama haiwezi kucheza kamari, itakuwa ni majanga na ni hatari kuchukua njia hiyo. Madhara yake ni makubwa bila kuwepo kwa barua ya kujiuzulu au uthibitisho wa wazi. Ninaogopa nitashindwa kuamua kama kuna shauri la msingi hapa. Kuamua kama shauri hili linajadilika na lina msingi, maombi ni lazima yawe na taarifa za kutosha ili mtu yeyote mwenye busara, hasa ukizingatia asili, malengo na dhamira ya shauri lenyewe, na ibainishwe hoja inayobishaniwa, amesema jaji huyo. Jaji amesema ni lazima kuwepo nyaraka zenye taarifa mbele ya mahakama ili kuiwezesha kuamua haki. Uvumi hata kama unashawishi namna gani hauwezi kufikia vigezo vya kesi inayojadilika mbele ya uso wa sheria. Kutokana na hoja hizo, jaji ameyatupa maombi hayo akisema ili kuyaruhusu ni lazima kuwepo kwa sababu za msingi, na kutokuwepo kwa sababu hizo na mahakama ikayasikiliza na kuamua ni matumizi mabaya ya mamlaka. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi.